Basi nachukua nafasi hii na wasalimu nyote vijana kwa jina la Yesu. Mko wazima? Amen. Basi Mungu wetu ni mzuri na tuko kwa ibada yetu ya vijana. Tulipeza wakati ule na saa hii pia tumeona tuirejelee tena ili tuweze kujifundisha mambo zaidi. Alafu kuna ile ibada ya ukombozi ya vijana pia nayo tulipeza kitambo. Kwa hivyo takuja niweze kuirejelea pia hiyo nayo tuiendeleze ili mambo yazidi kufunguka katika maishani mwetu. Saa hii ni saa 2:16. Tachukua tu wakati mzuri, haitafika saa 3 tutakuwa tushamaliza. Wacha tuamini Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati na majira haya tunapoenda katika neno lako, neno hili katika mafunzo Mfalme, kujifundisha kama vijana neno lako. Naomba Mfalme uchukue nafasi ukaweze kuwa mwalimu mwema, aweze kutukuka milele. Tunajikabidhi kwako kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wakati ule tulijifunza kuhusu ni msingi wa maisha mema mbeleni. Haya, nafikiri tulikuwa nimepeana nafasi ya kwamba kama kuna mtu atakuwa kuna swali anaweza kuuliza, alafu anaweza kujibu. Mliandika mahali maswali? Ama hamkuwa na maswali? Hamkuwa na maswali yote? Ama mliogopa? Na kuna wengine huogopa kuuliza maswali.
Sasa swali langu ni mpaka wa vijana ama hata mtu ana maswali kwa niaba yao waweza uliza?
Nafikiri mnaweza wasaidia.
Sawa.
Mnaweza wasaidia mkauliza swali pia.
Haya, sawa. Niko nayo.
Haya, kunalo tayari. Sasa haya, jihifadhi alafu utamaliza na hili. Itakuwa vizuri zaidi. Sasa tayarishe, pengine wamama wakiuliza maswali kwa ajili yenu mtapata kufunguka zaidi, ndio nanyi muweze kuuliza maswali. Ukiuliza maswali inakuwa vizuri. Nami sitafundisha muda mrefu, nitafundisha muda mfupi ili nijibu maswali ya neno lile lingine ambalo tuliweza kuongea wakati ule, msingi wa maisha mema mbeleni ambao tulisema ni sasa. Wewe ndo msingi sasa, na vile ulivyo sasa ndo na nafasi ya kupanga mambo kule mbeleni, na yakaja yakawa tu vizuri. Leo nataka tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 18, nasoma mstari wa 17 mpaka wa 19. Na kichwa cha ujumbe naongea kuhusu ushauri na maonyo. Maonyo, ushauri na maonyo. Hiyo ndiyo naenda kuongea hivi leo kwa ambao naenda kuongea neno hilo. Naona mikrofoni zetu zina katakata tu zenyewe. Ushauri na maonyo. Kitabu ya Kutoka 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Neno la Mungu lasema hivi: Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Kwa kweli utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nakupa shauri, na Mungu Na awe pamoja nawe, wewe uwe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao. Hapa kuna mtu ambaye anaitwa Musa na mkwewe Musa ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Yethro, ambaye ni mkwewe huyu. Na tunamuona kwamba Musa alikuwa nabii wa Mungu na nabii ambaye alitumika kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu huyu alienda katika maombi ya mfungo makali mno. Alifunga maombi makali mno kumtafuta Mungu. Yeye ndo mwenye alienda siku 40 mara mbili mlimani, akashuka na amri, na zile amri zinafanya kazi mpaka leo. Na alikuwa anaongoza kundi la wana wa Israeli kuwatoa katika vifungo utumwani, na alipambana katika kuongozwa na Mungu mpaka akawatoa kwenye ule utumwa. Na tunaona kwamba wakati alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli, kuna mahali alikuwa anawaongoza, ikawa kuna mambo ambayo katika zile taratibu ama katika mpangilio wa kihuduma ilikuwa ni kwamba yuachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni kwamba yuachoka, ama alikuwa ni kana kwamba kuna mambo ambayo sio ambavyo alivyokuwa akifanya. Sasa akawa yeye mwenyewe hajui ya kwamba si. Na huyu ni nabii ambaye alikuwa anaongea na Mungu hivi, lakini akafikia mahali mkwe wake, mkwe ambaye ni huyu Yethro, akamuona vile venye alivyokuwa anafanya, akamwambia, akaanza kumuita na kumwambia, jambo hili unalolifanya si vema, litadhoofisha maisha yako wewe mwenyewe na watu wako. Kudhoofisha ni kwamba tamwacha aishe, yani kukonda. Aliambiwa kwamba ni zito mno, litakufanya ukose, udhoofike pamoja na watu hao. Sasa yule mama akamwambia, ama huyo mkwe akamwambia, nakupa shauri langu na Bwana awe pamoja nawe, ufanye maneno yangu ambayo nakuelezea, ili upate kumletea Bwana maneno haya mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikiliza yale mashauri ambayo alikuwa anashauriwa na mkwe wake, akayasikiliza na akaenda akayafanya. Na tunaona kwamba alifanikiwa katika kufanya yale ambayo alikuwa anafanya, akarekebisha. Aliposhauriwa akarekebisha na akaenda salama, akawa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hapa tunajifundisha kuhusu ushauri na maonyo. Huyu ni nabii, tena powerful prophet ambaye, wapendwa, kuna watu walitamani kumuona Mungu mpaka leo hawajawahi. Huyu alimuona mgongo. Hawa ni wale walifikia viwango ambavyo sijui kama leo Mungu angetusaidia tukafika viwango hivyo, sijui dunia ingekuwaje. Hawa ni wenye waligawanya bahari ya Shamu na macho haya, akachapa na ikagawanyika, akapiga mwamba ukatoa maji. Yaani alipambana na huduma. Huwa ukiangalia jinsi Musa alivyokuwa ana huduma ya Musa kuwatoa watu Misri, unajua ni aina gani hiyo? Ni aina ya ukombozi. Yaani ni kama vile tunafanya hapa, unakomboa mtu kwenye vifungo, atolewe kwenye nira ambazo alifungwa nazo. Ndio yenye Musa alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio yenye Musa alikuwa nayo. Anawatoa mikononi mwa Farao, anawatoa mikononi mwa watu ambao walikuwa wanapata faida kupitia kwa wao, anawatoa mikononi mwao kwa mkono wa nguvu wa Mungu. Lakini tunaona kwamba katika yote akafikia mahali watu, mkwe wake akamwona huyu ana hii njia hii, atachoka huyu na atadhoofika. Akaambiwa, nakupa shauri langu, na ukilifanya haya maneno yangu, basi Bwana atakuja kuwa pamoja na wewe na utapata kumletea Bwana maneno ya watu hawa mbele zake, na yataweza kuyasikia.
Hapo ndipo tunaona kwamba tukiweza kunena maneno haya, ushauri na maonyo. Ushauri ni huu ambao alikuwa anashauriwa, mwanangu fanya hivi. Maonyo ni ile ya kwamba mtu anakuambia mwanangu, acha tabia fulani, ile ni kuonywa. Asifiwe Yesu. Sasa maneno haya mawili, ushauri na maonyo, tunaona kwamba ni maneno ambayo yana uzito na ni maneno ambayo ndio kielelezo kwa maisha ya mtu, kijana, mama, mzee, ndio kila kitu. Ni dhahiri ya kwamba hata sasa kuna watu, kuna viongozi, hata rais wetu mwenyewe tena ako na washauri wake, si ni kweli? Ako na washauri wake, hawezi fanya kitu mpaka awe na washauri wake, awaulize, muonaje hili jambo? Wanaajiriwa pale tu washauri. Ni kwa sababu gani sisi kama vijana ama mama mzee ama we kijana, kwa nini unahitaji ushauri? Asifiwe Yesu. Kwa nini unahitaji ushauri? Musa aliambiwaje hapo kwenye tumesoma? Aliambiwa jambo hili uliwezi kulitenda wewe peke yako, utadhoofika. Sasa sababu ya kwamba tunahitaji ushauri ni kwamba kuna mambo hatuyawezi peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwezi kuyafanya peke yako. Unaweza ukafanya maamuzi yako peke yako. Kwa bahati nzuri, ukiwa katika kumwelekeza Bwana, Bwana akakuelekeza maamuzi yako yakawa sawa. Lakini ukafanya maamuzi ambayo yatakuwa si mazuri, pasipo kupata ushauri, unaelekea mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushauri ni muhimu sana. Kama kiongozi, rais ambaye anaongoza taifa lazima awe na mshauri. Vile vile lazima vijana waweze kuwa na ushauri. Na tunaweza tukasema ushauri ni wa muhimu, lakini kuna kitu kimoja. Kuna mtu anaweza akashauriwa lakini asikubali ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongea na mtu hata kitu fulani, ama naonelea ufanye hivi, akakusikiza vizuri, maana sikio halina nini? Halina kizuizi, la sikia kila kitu. Lakini kibarua kitakuja kutekeleza ule ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa leo wamepotea kwa sababu ya kutofuata ushauri. Wanaweza akawa anasikia ushauri lakini kufuata ushauri, asifuate ule ushauri, hautafanya kazi kwake. Wanahitilafiana vijana, hawafanani kwa sababu ya kufuata ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kutofuata ushauri na kufuata ushauri kutafanya usifanane na mwenzako. Kwa mfano, kama haukufuata ushauri, wewe kuna njia utaelekezwa huko, utafanana na uamuzi wako ambao umeuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya siku hizi yaende vizuri ama yaende vibaya, inatokana na uamuzi ambao mtu ameuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na uamuzi ambao ameuchukua. Sasa huyu Yethro akamwambia Musa, jambo hili unalolifanya peke yako utaliweza, utadhoofika. Wacha nikupe ushauri, na ikiwa utatenda maneno haya, basi utaweza kumletea Bwana maneno ya watu hawa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ushauri, hata kwa maombi. Kuna watu wanaomba maombi mabaya kama hujui. Asifiwe Yesu. Wasipopata ushauri, lile ombi analoomba, ungeenda ukasikiza moja moja huwa anaomba nini, utasikia watu wanaomba mambo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alikuwa anaomba mambo ya kushangaza, lakini mazuri, lakini mazingira mabaya. Waliingia pale kwenye kanisa mamilionea watatu, lakini mipango yao imekwama. Kila mmoja akaenda kivyake kando, anaomba. Milionea mmoja anasema, Bwana naomba unipatie milioni 20. Mwingine anaomba, Bwana ninaomba unipatie milioni 30. Mwingine anasema, Bwana naomba unipatie milioni 40. Wanaomba.
Ukaingia ndugu mmoja hapo ambaye si milionea, ni hustler. Bwana asifiwe. Akaenda kando hapo karibu na huyu milionea ambaye anaomba 40 million hapo. Akasimama pale. Akaanza kuomba kwa kuugua, Bwana ninaomba unipatie tu shilingi 100 tu. Haleluya, naomba. Anaomba. Yule milionea akasikiza. Asifiwe Yesu. Akamsikiza vizuri. Akaona huyu anasumbua Mungu. Akachukua 100 akamgusa ndugu. Akachukua. Alipochukua akaambiwa haya, nenda nje. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ona, una watu wanaomba mambo. Unaweza kuwa unaomba jambo hapa, kumbe unasumbua mbingu, jibu uko nalo karibu na mwenzako hapo. Asifiwe Yesu. Kumbe yule mwenzako ndio jibu, wewe unasumbua Mungu, ndio huyu sasa. Anaomba 100, mwingine anaomba milioni, akaomba chukua. Mwenye anaomba milioni hakosi maelfu kwa mfuko, na mwenye anaomba 100 hana hata shilingi 5, si ni kweli? Asifiwe Yesu. Sasa ndo akaambiwa haya, chukua. Akaenda. Sasa alimshukuru Bwana. Asifiwe Yesu. Sasa kuna watu wanaomba mambo, hata kama maombi usipopata ushauri, utapata unaomba ombi ambalo hata halina haja jibu. Asifiwe Yesu. Kuna mtu huwa anafunga anaomba, lakini hilo jibu ako nalo moyoni na anafunga. Bwana yeye nataka kujua kutoka kwako, lakini roho yake inamwambia si hili, na bado yuingia kwa maombi hivyo hivyo. Sasa usiposhauriwa utabaki na njaa mpaka jioni, ukifungua jibu unalo. Asifiwe Yesu. Si ni kweli? Kuna maombi mengine watu hufunga, eti wanafunga wanamshukuru Mungu. Kuna kanisa fulani hapo Mtwapa wanafunga wakimshukuru Bwana. Tangu nisomee Biblia sijaona mtu alifunga kwa sababu ya kushukuru. Wenye wanafunga wanafunga kwa sababu ya mambo magumu yatendeke. Asifiwe Yesu. Wakati Mungu anapotenda watu wanamshukuru Mungu kumpa sifa na shukrani. Asifiwe Yesu. Sasa hata kwa maombi usipopata ushauri utaomba kitu ambacho kitakuja kutatiza. Na kupatia mfano mwingine. Hapa sisi tuko vijana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ngoja tuone. Tunaingia kwenye anga sasa vizuri. Asifiwe Yesu. Utapata kijana yeye hana hata baiskeli. Asifiwe Yesu. Yeye hana hata baiskeli. Alafu anaomba, Bwana nipatie mtu ako na gari. Bwana nipe mtu ako na gari. Yule mtu ako na gari utamuweza ukimpata? Asifiwe Yesu. Utamuweza yule mwenye ako na gari? Bwana Yesu asifiwe. Nipe tajiri, na wewe mwenyewe ni kama sisi. Nipe tajiri, utawaweza hao watu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipopata ushauri utaomba vitu ambavyo Mungu, na Mungu ni wa maajabu. Unaweza ukaomba akakuletea, lakini kibarua ukifika kule nyumbani ndio ukaenda kupambana na kibarua chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile ambavyo yeye mwenyewe mpaka amekuwa tajiri, hujui alianzaje. Wewe utaenda pale utavunja glasi, utaletwa juu. Mbona unavunja vitu vyangu hapo? Unajua nilipata na tabu hii, atakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipopata ushauri hata kwa maombi, ndio maana maandiko yanasema tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Lazima pia upate ushauri wa kwamba kile unachokiomba unaomba katika njia ambayo ni ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu alikuwa na ushauri wote. Alipoomba yaliyo yake, mwisho akafunga ya kwamba lakini mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Akasema lakini mapenzi yako yatimie, maana alijua ya kwamba nimeomba yako na Mungu naye huenda akajibu yale ambayo anaona yeye. Asifiwe Yesu. Sasa usipopata ushauri hata kwa maombi utaomba vibaya, na usipopata ushauri utajipata kwamba unafanya mambo ambayo yanakwama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipopata ushauri na kufuata ushauri, anafuata jambo ambalo anakwama asubuhi. Na si ushauri wote uchukue, maana kuna wengine watakushauri lakini ushauri wao ni wa kukupeleka mbaya. Sasa si ushauri wote uchukue, kuna ushauri mwingine unaona huu si mzuri, unaachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa huyu Musa alifuata, maana alikuwa ameona ule ushauri uko sawa, aliambiwa hili peke yako uliwezi, utadhoofika pamoja na hawa watu.
Sasa naye mwenyewe akaliona hapana. Sasa ili uweze kujua ushauri mzuri ni gani, kila ushauri upime na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pima ushauri na neno la Mungu, utajua huu ni wa kweli ama huu ni wa uongo. Maana ushauri mzuri kipimo chake ni kwenye neno la Mungu. Asifiwe Yesu. Sasa tunaona kwenye mashauri, maandiko yanasema kwenye mashauri taifa huweza kusimama vizuri. Vile vile kijana akifuata ushauri anaimarika. Kuna wengine washauri vijana wanakwambia ponda mali kufa kwaja. Si unaambiwa hivi, unaona ponda mali kufa kwaja. Na wanasema ni kweli. Vunja mifupa bado yani, si ndio? Unasema hivi vunja mifupa, kumbe unavunjwa wewe. Asifiwe Yesu. Si unaona wale walevi huwa wale walevi huwa wanaona pombe tu ni kitu nani. Ataenda timamu pale kwa pombe, anasema analewa, atalewa vizuri, lakini baada hapo anatembea abnormal. Anagongwa gongwa, hiyo ndio tamu ya pombe hii. Anagongwa nini? Anasema ana enjoy, kumbe anajienjoy yeye. Maana anaanguka mahali kwenye asingeanguka anaanguka. Asifiwe Yesu. Sasa kuna ushauri mwingine huwa si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ushauri unaopima na neno la Mungu, na ukishaupima na neno la Mungu, sasa utaweza kuchukua wasawa ni gani na wengine ni gani, na ni nani anayestahili kukushauri kama kijana. Asifiwe Yesu. Ukiwa vile ulivyo, kama wewe ni kijana ama wewe ni single mother, usikubali unashauriwa na mtu ambaye ni single mother mwenzako. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri hapo? Ama acha nikupatie mfano. Mwizi na mwizi wanashauriana kweli? Si wanashauriana kuiba tu. Haya, poleni kwa hiyo point. Asifiwe Yesu. Sasa unaangalia nani mwenye anakushauri. Wamama wengi na vijana wengi wamepotoka kwa sababu wewe ni mama kwa ndoa, lakini mshauri wako ni mtu mwenye hayuko kwa ndoa. Atakwambia mimi bwana wangu alinishinda nikamtupa nje. Wewe nao umeenda kumuuliza ushauri, atakwambia akikutatiza mwache nawe. Na wewe mwacha asubuhi. Asifiwe Yesu. Sasa hata yule anayekushauri ujue nani mwenye anakushauri. Angalia, je, huyo ana hekima ya kimungu ndani yake? Asifiwe Yesu. Angalia ana hekima ya kimungu ndani yake, ndiposa sasa umuulize ushauri, atakueleza ushauri. Walio na hekima ya Mungu na wenye roho wa Mungu, wakati akikushauri ataona kule mbeleni, atakwambia mwanangu, fanya jambo fulani itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili ni jambo, na lingine ni ukubali ushauri. Maana hapa ndo kuna kazi hapa. Tunaweza tukahubiri hapa masaa yote, lakini kukubali ushauri ikawa mtu ni kama ile mfano, poleni. Kuna msemo unasema unaweza ukaburuta ng'ombe ukapeleka kwenye mto, lakini kuilazimisha ile maji haitakunywa maji. Si ni kweli? Lakini ukitaka ifike na haitaki kuenda, unaweza chukua ile kamba yake ukafunga kwenye gari na ukapiga gari kaenda, hiyo yafikishwa kule kwa mtu, si ndio? Lakini kunywa maji sasa. Sasa ukubali ushauri. Kuna itikadi zingine za wanadamu wanakuwa nazo mpaka unaona huyu mtu anapotea kesho, lakini hataki kukubali ushauri. Asifiwe Yesu. Unamwona na misingi mingine ya itikadi, si kimila ama kikwao, haondoki hapo. Unaona hapa sipo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupatie mfano. Siwa unahusiana na general hapa, lakini ni wa mzee fulani. Kuna mmoja, ndugu mmoja aliambiwa na babu yake ya kwamba usikubali kuweka pochi yako hivi hivi, uweke pochi kwa mfuko. Sasa akashika ule ushauri. Sasa ameoa, lakini pochi iko kwa mfuko, hata kama yuenda oga, yuenda nayo kwa mfuko, yuenda oga. Anaweka hapo, aoge, akirudi kwa hapo. Yaani huko, asifiwe Yesu. Ama kuna zao hivyo. Yaani pochi iko hapa. Huyo ndugu nilikuwa namwambia ndugu, hii tabia nani alikufundisha wewe? Asifiwe Yesu. Yaani pochi iko mfukoni, haweki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata itikadi kama hizi, eti alifunzwa, haondoki kwenye hizo itikadi, haachi, ako nazo. Anafanya shopping, akimaliza pale kwa shopping, akimaliza anaweka kwenye room yake. Ni baba huyo, anaweka kwenye room yake, anafunga na kufuli. Mama akitaka kitu aongee, wataka nini? Mafuta ya uto, alete kikombe, anawekewa na pewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapimiwa huko, kila kitu anapimiwa, hakuna mchezo. Yaani itikadi kama hizi.
Si afadhali mama mwambie mzee pika wewe basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata itikadi kama zile mtu haachi ako nazo na ashauriwa, lakini wapi? Yaani anambiriri. Asifiwe Yesu. Haachi. Sasa unapata mtu kama yule si rahisi kukubali ushauri. Hata akashauriwa. Utamshauri asubuhi, ikifika saa 5 amerudi vile vile alivyo. Vile vile alivyo. Asifiwe Yesu. Sasa kule kukubali ushauri. Ukitaka kwenda mbele, kubali mashauri. Musa ni nabii, alikuwa anaongea na Mungu. Tena alipoambiwa jambo hili uliwezi peke yako, utakonda bure, na kupa shauri langu kama mkwe wangu akashauriwa na akafuata akaenda. Manabii walishauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kukubali ushauri inakutosha. Mtu wa kwenda mbele ni mtu anayekubali ushauri. Haya, twende kwenye maonyo. Maonyo. Maonyo nayo ndio kibarua kingine tofauti ambacho watu ukitaka kukosana na watu onya mtu. Asifiwe Yesu. Ukitaka kukwepe muonye tu. Ukitaka asikusalimie Januari mpaka Disemba muonye. Asifiwe Yesu. Yaani kuna watu yeye mwenyewe ni Mr. Right. Asifiwe Yesu. Yeye ni Mr. Right, hataki kuonywa. Hata wachungaji wako hivyo, akionywa, hujui mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wewe unachezea mimi wewe. Yaani sisi tumekuonya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapendi kuonywa kabisa. Ni wale too much no. Yeye ndo anajua. Basi Musa alikuwa ni nabii na alionywa na akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maonyo nayo, kijana asipoonywa hivi, kwenda pigana na mwenzako kule kwa ndoa kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule kwa ndoa ni kama majembe kwenye kikapu kimoja, mpaka mtagongana tu. Hata kama ni apostoli, mpaka mtagongana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtagongana. Sasa kibarua pale kwa kugongana, kutaanzaje kule kugongana? Mwenzako atakwambia, mwenzako unaona tabia fulani si nzuri, acha. Mwingine anaanza. Asifiwe Yesu. Mwingine anaanza, hey, umeanza. Yaani uona langu lako huoni. Asifiwe Yesu. Yuanza kuja juu. Yeye ndo amefanya kosa, lakini akionywa anataka ajidefend yule mwenye anamuonya ndo awe muongo yeye. Kwa nini umenionya? Anakutafuta vipenyenye akulaumu wewe mwenye umemuonya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata? Lakini anatafuta njia ya kulaumu wewe na amefanya kosa la wazi hivi hapa. Hawaonyeki mpaka gonge mwamba ndo aje, nilisikia mimi wewe tena uliniambia wewe. Ingekuwa ni mimi ningekwambia, kama nilikwambia mbona ukushika, nenda ukaregelee tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuonywa, hii ni injili ya Yohana alikuwa nayo. Anakuonya direct, acha dhambi. Yesu yake. Asifiwe Yesu. Huyu ndo alipewa injili ngumu sana. Tubuni. Anaonya watu tubuni, tubuni. Ufalme wa Mungu umekaribia. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Mungu. Hiyo injili ilikuwa kali, lakini walifuata huko nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kuonywa, kuna watu hata wenye ndoa hapa wanavurugana kwa ndoa kwa sababu akionywa hataki kuonywa. Naye akionywa mwenzake haya hataki. Asifiwe Yesu. Sasa hapa ndo ni nafasi nzuri ya kutengeneza moyo wako kukubali maonyo. Anayekubali maonyo huenda mbele. Na kila mwanadamu ni kioo kwa mwenzake. Hivi nilivyo hapa, nyinyi ndo kioo changu, mwaniona nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ananiona nilivyo hapa. Na sasa wewe ndio unasema huyu pasa namuona hivi, namuona hivi, namuona hivi. Kila mmoja ni kioo kwa. Ukiona mtu anakuonya, pima yale maonyo na neno la Mungu. Kama ni mazuri, sikia maonyo kweli. Kwa sababu anayekuonya huwa ashakuona. Kila mmoja ni rifari wa mwenzake. Sasa akishakuonya, shukuru Bwana amekuonya. Kuna wengine atakuona unafanya maovu na hata kuonya na kuacha. Anasema mwacheni tu. Akifika mwisho atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kukubali maonyo. Vijana wengi siku hizi wanakosa kutii, kusikiza maonyo ya wazazi. Anashika teknolojia sasa ya Gen Z. Hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unashika hiyo hiyo unaenda.
Lakini kumbuka, aliyeona dunia kimbele, aliyekuleta ni mzazi wako, na yeye kuna vile huwa anatamani wewe uwe. Sasa akishakuonya anaona kitu. Manabii, kwa nini wafalme walifuata manabii? Walikuwa wanajua nabii anaona kitu spiritual kinakuja kule mbele. Sasa wanamfuata na muuliza, Bwana anasemaje? Wanaelezewa. Vile vile yoyote anayesikia maonyo, hata kihuduma, hii maonyo inabeba kote kote. Kuna mtu ni mhuduma mzuri, lakini ukitaka akasirike muonye tu. Muonye uone kibarua. Kuna pastor mmoja alikuwa analipiwa nyumba na washirika, anasimamiwa na washirika kila kitu. Yeye anatumikia Mungu. Sasa kuna washirika wawili walikuwa ndio wanasimamia kumlipia rent ya nyumba. Sasa akafikia mahali wale washirika wakawa wanafanya vitu ambavyo sivyo. Huyu pastor sasa anaungua roho, anataka waonye, lakini anaogopa maana rent haitalipwa. Sasa akavumilia, mwisho akaroa Mungu akamwambia, usiposema tu taondoa hiyo neema juu yako. Akaamua, akaongea, kawaonya wale washirika. We, kutoka hiyo siku hakulipiwa rent. Na ndakuwa, pastor unanionya? Kumbuka, asifiwe Yesu. Hilo neno kumbuka, akaachiwa hapo amalizie. Mimi ndo nalipa rent. Asifiwe Yesu. Sasa unaona kwamba kuna watu ni wa huduma lakini kuonywa hatari. Akionywa kidogo tu, haye, bakini nyinyi. Bakini nyinyi. Asifiwe Yesu. Ama naye akionywa, haya, takuachia ndoa yako, baki wewe. Utaenda wapi? Asifiwe Yesu. Sasa kuonywa, maonyo, anayesikia maonyo ana nafasi nzuri ya kwenda mbele. Kwa sababu gani tunahitaji maonyo? Kwa sababu hatuko sawa sote hapa. Kila mmoja ana tabia yake. Asifiwe Yesu. Na kuna tabia zingine zinachokesha mtu haraka sana. Asifiwe Yesu. Hapa vile tulivyo hapa, hizi vichwa tulivyo navyo hapa, kila kichwa kimebeba mambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kichwa kimebeba mambo hapa. Na sasa kudhibiti mambo yaliyo ndani ya mtu, tabia ya mtu aliyo ndani inahitaji neema. Sasa pasipo maonyo ni kwa sababu hatuko sawa. Sasa pale mahali kwenye kuna ile sote hatuko sawa, lakini kuna ile kuzidi ya kwamba ndo hayuko sawa kabisa. Unajua uzuri na ubaya unakujaje? Mtu ukimwona anaitwa mbaya, huwa ule ubaya umezidi uzuri. Asifiwe Yesu. Huwa ubaya umezidi uzuri, ndo anaitwa mbaya. Na ule uzuri ukizidi ubaya anaitwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Naona neno refu hili. Maonyo. Maonyo. Kukubali kuonywa. Neno hili maonyo ni kwamba linafunga tu pale ukubali kuonywa na kuondoka katika mahali penye umeonywa. Ukiondoka hapo unapata nafasi ya kwenda mbele zaidi. Asifiwe Yesu. Lakini ukiwa too much no, wewe peke yako huwezi, mimi peke yangu siwezi. Ni lazima uonywe, ni lazima upewe njia, fanya hivi. Hapo ndipo unapata kwenda mbele. Asifiwe Yesu. Unaweza ukapenda ndugu, ukapenda ndugu hasa. Haya, umependa yule ndugu vizuri, lakini wazazi kumbe wanamjua vizuri yule ndugu. Anakuambia mwanangu, hey, chunga. Asifiwe Yesu. Ah, siongea kweli hapo. Ama mchungaji anakuambia mwanangu, huyu ndugu naona hapa. Sasa badala utii unajifanya. Kuna vijana waliondoka kanisani kwa sababu wamependana tu, lakini wakaondoka kwa sababu walionywa, wakaambiwa mwanangu, huyo ndugu kama ataacha tabia fulani atakuwa mzuri, lakini kama hawezi acha. Wengine akaambiwa kwamba huyo ndugu Mungu anaambia hapana, lakini akasema hapana, nimempenda hata silali. Asifiwe Yesu. Vijana wanapoingia kwenye anga ya kupenda mtu, eti anasema halali hata hawezi kumwachilia rohoni, hawezi kumtoa rohoni. Asifiwe Yesu. Hawezi kumtoa mle rohoni. Sasa unaambiwa hapana. Naona hapana. Asifiwe Yesu. Lakini kule kukubali kuonywa angalau aache, anafikia wakati ya kwamba anaona hata pasa anaingilia mambo yangu.
Hawa walisema hivyo, anaingilia mambo yangu pastor. Mbona hata hanipendi kabisa mimi. Haya, mtumishi wa Mungu akasema haya haina shida. Wakaenda. Asifiwe Yesu. Walifunga harusi vizuri, ilipofika miezi miwili walipigana mpaka leo. Mpaka leo kila mmoja anaishi kivyake. Asifiwe Yesu. Sasa kuonywa ni mzuri. Unapoonywa katika Mungu, unaweza ikawa Mungu anaweza Mungu akakuonya ama atumie watu wa kuonye ambao wanaona kule mbele. Wanapokuonya, rudi chini upime maonyo tena vile vile katika neno la Mungu, yale maonyo uyapime, yatakusaidia. Anayekuonya ashaona kule mbele na ashaona hali halisia ambayo unafanya ya kwamba si nzuri, sasa anakuonya. Sasa ili nao uweze kusaidika, ni ukubali maonyo, na kukubali maonyo ni kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kushuka chini ndio kutakuacha wewe uweze kusaidikika. Lakini kama mtu anakuonya, wengine anaweza kuonya tu na upole, wewe ukapanda gia namba 5 na umeonywa na gia namba 1 tu, mwanangu acha, ukapanda juu mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maonyo inasaidia maisha ya mtu, inasaidia katika maisha ya kijana aweze kutembea katika njia iliyonyooka, kwa sababu hapa hapa kwa ujana ndipo ukitii na kuonywa na kufata maonyo vizuri, inakupa nafasi wewe ya kuweza kuingia katika hekima ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa nafasi ya kupenya katika anga za mbingu ama katika maisha yako ya ndoa na kuwa mazuri, kwa sababu hata mkiwa wawili na mwenzako, lazima kila mmoja anaona mwenzake. Asifiwe Yesu. Ukioa mtu na kuolewa na ndugu, hamko kamilifu, mumeshikamana pamoja kwa sababu ya nini? I love you, I love you too. Asifiwe Yesu. Hiyo ndio imewafanya mmekuja pamoja, lakini katika tabia kila mmoja ni mwingine tofauti, si ni kweli? Sasa kwa nini mko pamoja? Munatengenezana ili mwingiliane. Sasa hapo ndo kuna kibarua. Unaona mwenzako ana weakness ambayo sio, unamwambia anakuja juu, hataki kusikia, anabaki vile vile. Hapo ndo unapata ndoa nyingi zinahitilafiana kwa sababu hiyo. Ni kwamba wewe ukubali vile mwenzako anavyotaka na ukubali vile ambavyo huyu anataka, maisha ya ndoa yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si mko kwa ndoa, huyu ana yake, yule naye ana yake. Wapendwa, nyinyi mwishowe mtapigana mangumi hapo kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni muingiliane. Maandiko yanasema utaacha mamako na babako, utashikamana na mwenzako na mtakuwa kitu kimoja. Kitu kimoja. Ni maandiko yaliweza kushauri na kunena haya ya kwamba ni muingiliane katika kila jambo. Usije ukazidiwa na wachawi. Bwana akienda kuroga bibi anajua ameenda kuroga na tulia. Lakini walokole wanakuwa hawana umoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiliana katika umoja. Sasa hiyo itakusaidia katika mashauri, mkiwa na mwenzako anakushauri jambo fulani na unashika na mnaenda vizuri, mkishikamana wawili, hiyo ni njia ya kupanda juu. Muhimu ni mshikamane. Asifiwe Yesu. Haya ni somo refu. Nani mwenye ako na swali? Tutaanziwa kule ili tumalize. Bado dakika ngapi hapo? Dakika kidogo. Haya, dakika 10. Sasa iko na dakika 54. Dakika 10 za maswali na kujibu. Ikifika saa 3 na dakika ngapi? 6. Tutamaliza. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Punguza kidogo.
Swali langu ni, poleni vijana nimepita kweli. Swali langu ni, najifanya mimi mama yenu Agnes ni kijana kwa dakika 3 alafu nitarudi kwa mama.
Alafu utarudi kwa mama, sawa?
Haya,
Haya, vaa ujana sasa.
mimi ni kijana. Nimependana na mvulana. Hajajua wazazi wangu. Yaani hatujajuana, lakini kwa vile tumependana na ameazimia kunioa huyo kijana. Haya, mimi ni mwambie wazazi wangu, lakini huyo kijana niambie wewe tutaenda huko, lakini wewe tupange mambo yetu tayari, wewe mimi ni wa tuoane.
Tuoane tayari.
Sasa kitambo kabla hajanioa mimi niko kazi, lakini na siangalii watu wa kwetu, yani tumebebana. Amen. Alafu mimi nafanya tayari, nanunua kila kitu, yani hata mzazi aseme mwanangu, mbona kitambo ulikuwa ukiniangalia na sasa uniangalie? Mama, na wakati wangu nimepatana na kijana. Basi si mwanangu mlete. Nitamleta, lakini sheria ni hii.
Usije muitisha mahari nyingi. Je, hapo pasta, naomba unishauri kama kijana ni.
Haya, twakushauri kijana. Asifiwe. Huyo kijana anasaidia watu hapa. Haya, acha tuende polepole. Hilo hilo swali hili. Umependa ndugu ama umependwa na umependa ndugu ama umependwa na ndugu? Nafikiri pointi hiyo inakuja hapa kwa topic yetu ya ushauri. Ikiwa amekupenda, I love you, I love you too. Vijana wengi siku hizi akiambiwa I love you too, anachukua handbag na mikoba yake kwa kijana mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri akiwa ashakupenda wewe, ule upendo upime ili ujue huyu amekupenda ama hajakupenda. Kuna watu hupenda watu na kuna wengine hupenda mtu kwa ajili ya kwamba anataka amuoe maishani mwake, na kuna mwingine ni wale wanataka waje wabishe alafu warudi. Asifiwe Yesu. Sasa ili ujue huyu amekupenda, jambo la kwanza hakikisha angalau amekuwa na ujasiri wa kwenda kwa wazazi wako kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona imani hazikuwa nyingi? Wacha tuende kwa Biblia. Maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini hapo mbele? Akamtoa mwana wake pekee. Sasa wewe umependwa, hutaki ukatolewe mahari kule. Asifiwe Yesu. Hapo imekuwa chungu. Ndio utolewe mahari ndio itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tolewe mahari kule, angalau mzazi atamke maneno mawili, hata kama mahari asilipwi zote, lakini katoe, ndio upendo huo. Bwana Yesu asifiwe. Si umependa I love you nyingi, lakini kwenye mahari hutaki. Huyo hapana. Hebu angalia mtu hapo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa kama kupenda haya, upendo na mengi jamani. Kijana anaweza kapenda msichana mpaka akawa chizi kabisa. Anaomba ofu kazini, anasema niko na homa, kumbe atakwenda kumuona binti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama ni kuanza kununua vitu tayari, jamani, wanunua vitu tayari wapeleka, si vizuri. Asifiwe Yesu. Utalia kesho asubuhi. Kwanza akisema nakupenda, tafuta uthibitisho kutoka kwa Mungu, ni yeye ama si. Ndio kama ni mengine kufanya ufanye. Asifiwe Yesu. Ikiwa utaambiwa na mbingu kwamba huyo ndo huyu, unaweza ukafanya. Lakini bado hujapata uthibitisho, wanunua vitu tayari wapeleka, haya akahama hapo, ahame hapo. So unakuja hapa tunakuona unakaa serious, kumbe umekasirika. Asifiwe Yesu. Unaona ndugu anaomba rohoni sana, kumbe amegongwa nyundo. Asifiwe Yesu. Sasa kuna vitu ambazo natakana zifanyike baadaye. Baada ya kwamba kumekuwa na msingi, ameshakupenda, elezea wazazi naye aambie wazazi wake, wazazi wakutane. Wakishakutana wale wazazi ama hiyo ni hatua tu, tuseme ni hatua ya pili. Ashakupenda, mpeleke kwa mchungaji kwanza. Mchungaji amfanyie scanning ya kiroho. Asifiwe Yesu. Tutafanya scanning ya kiroho tujue huyu ndiye ama ni wale wale. Tujue. Alafu ndio sasa baadaye tunapeana nafasi kwanza ya kipindi watu waulize Mungu wajue ndiye, alafu baadaye sasa chukua ujasiri uende ukaelezee wazazi. Wakishakutana na wazazi, hakuna kitu kizuri nyinyi vijana wa ndugu wa kiume, hakuna kitu kizuri msichana huwa anasikia kujivunia kama utakuwa umeenda kwao. Si ni kweli wasichana? Si ni hivyo? Unajua huyu ndugu ananipenda. Lakini unakaa hutaki kwenda nyumbani hata kama ako na wewe hapo huwa hayuko vizuri. Si kuna mama kwa hivyo hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ni ujasiri wewe, nilienda kwa mama yenu na sikuwa na kitu. Asifiwe Yesu. Na nikaenda hivyo hivyo, bwana nimependa. Na nikaenda pale nikanunua kreti moja ya soda. Na wakati huo ilikuwa kreti ya soda ilikuwa ni rahisi, lakini kupata ilikuwa ni ngumu pesa. Lakini nikajishika shika hivyo nikanunua. Asifiwe Yesu. Unaenda pale unajitambulisha, unajiweka wazi. Usifanye kujificha ficha, utafunguliwa watu wakuone. Asifiwe Yesu. Sasa ni vizuri kwanza wazazi, mtumishi wa Mungu ajue, halafu sasa uwe ushauriwe. Usiondoke na kuenda tayari. Najua wengi hapa hutamani wakishaambiwa nimekupenda, wao huenda tayari. Watakuja baadaye ashaharibu.
Hivyo ndio vijana wa siku hizi wanakuja shaharibu, ndo wanakuja. Pasa nisamehe wewe. Mimi niliona nifanye hivi. Uliona mbona sasa hivi umeonekaniwa? Nimejibu hilo swali. Ukipenda mtu kwanza, wazazi, hata kama ataka kununulia kitu, lakini si vibaya, asifiwe Yesu. Si vibaya, sije mkasema pastor alisema tusinunulie mtu kitu. Hapana, si hata hivi mtu bado haujampenda, lakini si unaweza ukamnunulia kitu. Hey. Si vibaya, lakini kule kuhamisha vitu hata kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia fiche wanangu zinakaa na watu. Tabia fiche huwa zinakaa na watu. Sasa kuwa na wakati wako uchunguze kwanza na mbinguni. Kwanza wanangu wa wasichana, Mungu na awasaidie. Kwa sababu hawa ndugu hawa wakija, wao wanakuja na mistari. Asifiwe Yesu. Wanakuja na mistari. Naona wakati ni unaenda sana, lakini kuna pointi ilikuwa inanikujia. Wanakuja na mistari na binti zangu wengi sana. Unapata ya kwamba kuna kale kamsemo wanasema mimi nasikiza mistari ile vizuri, si ndio? Si ndio hivyo? Asifiwe Yesu. Anasema anasikiza ile mistari vizuri. Huyu ndugu hana mistari, huyu hana mistari. Maana pengine amekuja direct tayari akaongea. Maana wewe ulikuwa unataka aanze mistari ya asifiwe Yesu. Kuna kitu unalipata lakini sasa unamkataa kwa sababu unaona hana mistari. Asifiwe Yesu. Sasa hapo namaanisha nini? Unataka aseme mimi nafanya ba nalipa 50,000, yani binti zangu mpaka adanganywe ndio ajue kweli ni ndugu huyu. Lakini akiambiwa ukweli anamkataa mara hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Najua wamesema imeni hapo. Mpaka wakataliwe wa binti kwanza. Ni mpaka afike mahali ajute ndio aseme yani ni mpaka adanganywe. Na hii si kwa binti peke yake, hata mama hudanganywa. Udanganywa na mipango ya kando, akaambia huyu bwanako anakutesa wewe. Mimi nikakupata wewe na kulea vizuri kama malkia. Asifiwe Yesu. Mama anaachilia masikio yote anasikiza malkia na kule nyumbani. Asifiwe Yesu. Anaanza kubadilikia mzee wa watu. Asifiwe Yesu. Anabadilikia mzee maana ameambiwa atakulia kama malkia. Sasa haya, tuendelee swali lingine.
Swali langu.
Yaani umeingia sasa hilo na swali tayari. Haya, uliza.
Bwana asifiwe. Kwa mfano sasa, huyu mtu amekwambia love you. Halafu mmepatana aende kwenu. Amefika kule kwenu, ameambiwa alipe mahari kiasi fulani. Kazi yenyewe hana. Wewe ndio uko na kazi. Unaweza kumsaidia kulipa mahari?
Asifiwe Yesu. Wa mama Bwana asifiwe. Mwasemaje huyu? Wewe, nasikia wewe.
Hasa akigharamika hana pesa, hamtoa.
Haya, twende pole pole. Twende pole pole. Wewe. Hao ni mama tumewasikia, si ndio? Wazee mwasemaje? Mama akusaidie kulipa mahari kidogo, ina si ni sawa ama ni vibaya? Si swali kwanza tunajibu kwanza.
Mimi nafikiri katika kulipa mahari, si mimi ni jukumu langu kulipa, na labda sina uwezo na yeye ana uwezo, sinaweza nikamkopa nikalipa, alafu
Unaweza ukamkopa. Sikizeni huo. Mnasikia maneno huko. Sasa ndo watu wamefunguka. Watu wamefunguka sasa. Si ni sawa mkopeshe alipe. Unasikia nakuwa ni Kenya Women ama kwa hiyo. Ngoja kwanza hili swali naona tata hii. Ngoja kwanza yule ngoja kwanza. Hili swali ni tata.
Asifiwe Yesu. Nataka nijibu hivi. Najibu kwa kupitia kwa experience mimi kama baba yenu. Asifiwe Yesu. Wamama wengi ama vijana, kama yule ndugu hana uwezo na wewe una uwezo, mahari jambo la kwanza hailipwi yote. Asifiwe Yesu. Hailipwi yote. Kuna kitu kinaitwa userious wa mtu alionao. Kitambo yule mtu asisaidiwe ama asaidiwe, userious wenye ako nao. Bwana Yesu asifiwe. Sina pesa lakini niko serious, 100% serious kukuoa. So unaweza ukamsaidia mama hapo kama uko na uwezo, akaenda akalipa kama ako si. We. Haya, atajua mtaki kujibu hapo. Asifiwe Yesu. Wacha niwapatie mfano. Hii ya userious inayoongea. Kama mtu ako serious, unaweza ukamsaidia akaenda akalipa. Niwapatie mfano mzuri na iwe siri, mnyamaze hapa. Asifiwe Yesu. Mama mchungaji, asifiwe Yesu. Acha ninyamazie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza uchumba na nikaendelea na uchumba, akaendelea na uchumba, mipango ikiendelea, tukang'ang'ana kulipa mahari, tukienda ghafla kafutwa kazi, mimi nikafutwa kazi, mahari bado inatakikana. Asifiwe Yesu. Na nimeanza process, lakini nimefikia mahali kazi sina. Nilisaidiwa na mama yetu. Asifiwe Yesu. Sasa maanisha nini? Si eti amekupenda na hana hata cha kuanzia, anataka asaidiwe, huyo mtu cancel.
Ndio. Hiyo ni point.
Asifiwe Yesu. Nimewa we angalau uwe uko na cha kuanzia ndio kitakufanya ujivunie, huyu ni bibi yangu. Sasa mimi nilianza mpaka fika mahali kakwama. Mama yenu akaona huyu mahali amefikia. Nimeenda kwao, nimempeleka kwetu, tumefanya process zote na hata mahali nimeanza, lakini kazi imekatika. Kapewa msaada. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo unaweza ukamsaidia kama ameanza, ameonyesha, kwa sababu lazima uwe kuna kitu ulichonacho mkononi ndio usaidiwe. Maana Musa alipomulilia Mungu aliambiwa kuna nini kwa mkono wako? Niko na fimbo, hapa tuanga maji. Sasa I love you lakini huna kitu hapo. Hivyo atakwambia uli, ndugu uli wewe. Asifiwe Yesu. Hata vibarua si kidogo, uwe na kidogo pale cha kuanzia. Angalau ndo kuna kuwa na breakthrough ya kusaidiwa kama umeanza kitu hata kama ni kidogo hivi. Kunakuwa na breakthrough. Sasa ni serious na angalau uanze kitu. Ndio sasa unaweza ukamkopesha ama kumwambia chukua, ni siri ya mimi na wewe tutajua wenyewe kule mbele. Lakini ushamuona ako serious na ameanza angalau. Haya, si nimejibu hapo? Haya. We, kuna yule swali, subiri kidogo, nani mwingine amenyosha kimbele? Haya, uliza. Nisije nikapotea tumalize. Ulikuwa unajibu. Oh, sasa vile nimejibu umeelewa? Nianze chochote ndio umsaidie. Hiyo ni vizuri tena sana. Lakini umsaidie wewe tayari na hajaanza, atakutatiza hapo kwa ndoa huyo. Hata anaweza kimbia yeye akakuacha hapo. Haya, mwingine. Si ni kweli kwani ni uongo? Atakuwa haoni uchungu wote. Mjitolea mwenyewe mahali. Mwache aanze hata kama ni 10,000 lakini ameanza. Asifiwe Yesu. Basi itakuwa ni vizuri nasema kuja nimsaidie, maana yeye mwenyewe ameonyesha ile. Unajua hata Mungu mwenyewe tukiomba, kuna vitu naziomba wewe lakini Mungu naye huwa anakuangalia kitambo kujibu. Nataka muujiza lakini Mungu naye anaangalia umeonyesha kwamba unataka. Ukishamuonyesha kwamba unataka tu unapewa. Haya, mwingine.
Mimi nilikuwa najibu tu lakini venye umejibu ni sawa.
Ni sawa. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Naendeleza hapo. Uanze ndio usaidiwe. Haya, ngoja.
Kwa faida ya vijana. Mama Agnes ameuliza na labda yeye sikusikia. Hii swala la kutoa sharti kwa wazazi.
Hasa kwa mtoto wa kike. Mimi nimepata kijana, nimependana, lakini kuangalia uwezo wa huyu kijana hana uwezo mzuri, lakini tumependana. Na labda atakuja kulipa mahari, lakini sharti msimuitishe pesa nyingi. Hili swala ni la mtoto wa kike kuingilia ama liachiwe wazazi?
Ni sawa ama si sawa, si ndio? Okay, sawa hapo. Wacheni nijibu, hata nilikuwa nimesahau hapo. Okay. Haya. Haya, mumejibu tayari. Eti waachiwe wazazi.
Wachio wazazi waelewane, upande wa mke na wa mke, wazazi wetu waelewane. Mtoto huwezi ukaingia, kuna kuelewana.
Sawa, kuachiwa wazazi ni muhimu. Mtoto wa kike kuingilia pale na asiingilie tu, asianze kuingilia, ni asubiri kwanza, asikize wangorotane wale wazazi, kama kuna masumbufu ndo aingilie. Umenipata vizuri hapo? Kwa sababu kuna wazazi wengine nao anachukua zile stress zake ambazo alipitia kwa mtoto wake anabadikiza kwenye mahari. Nataka 500,000. Sasa wewe mtoto wa kike subiri kwanza wangorotane wale wazazi kwanza, mpaka ukiona haviwi ndo wafate, waambie mbona mbona, ufate kwa hekima. Lakini kwanza liachie wazazi wakubaliane. Wakubaliane. Ukiona wanalemea mwingine ndo na wewe nawe uende hapo. Maana kuna mzazi mwingine yeye mwenyewe mahari yake alioa na 10,000, anataka amgandamize kijana maana alisomesha mpaka form 4 ama mpaka kule university. Ni sawa ulisomesha kweli, lakini unathamini maisha huyo mtoto wako. Ukapewa hiyo milioni 1 alafu upatwe na shida hapo, ukimwomba kule ambiwe hakuna kutoa pesa mpaka mimi nikupatie ruhusa, utasema na umepewa milioni 1. Wewe mzazi, asifiwe Yesu. Maana utaongea, wengine watalalamika, wengine hawatalalamika, watatoa hiyo pesa. Ngoja kufiwe huko. Alafu mwambie njoo huku, anawekewa masharti yote. Vijana najua ni zito kwenu, lakini mulipokee kutoka leo, itawasaidia. Na wazazi nanyi mulisikie hilo jambo. Thamini maisha yake ya ndoa kule. Kuna wengine wanataka wapige pesa nyingi, alafu kesho asubuhi wasikia wanapigana mangumi kule kwa ndoa. Au utafanyaje? Pesa ulikula. Asifiwe Yesu. Nani mwingine ana swali? Mbona maswali yamekuwa mengi na wakati unaenda?
Mimi nina swali. Mimi ni msichana, nimependa kijana, na katika kule kupendana atataka kuja background yangu nimuelezee, pengine mimi na kazi na pengine ile kazi yangu nafanya kuna mambo kadha kadha nimefanya kujiendeleza huku kwetu. Yeye pia ataniambia kwao vile vile ameendelea kwao vile yani vile amejiendeleza. Katika ule ushauri tukiko pamoja pale, utaambiwa nyinyi mtaenda kwa mwili mmoja, kitu changu mimi huyu naye pia ni chake.
Pia naye ni chake.
Hasa mimi nilimwambia kwa kweli, yeye alikuwa wazi akaniambia kuwa hivi na hivi, na mimi nimwambia, je, tushaoana sasa, alafu huyu bwana adai kuwa tumeambiwa tuko mwili mmoja, sasa vile vyako na wewe ni vyangu, viko wapi?
Avidai sasa.
Avidai vitoke kule kwetu vije kwake. Je, utafanyaje pale?
We. Kwani mlikuwa mmenifanyia timing hapa?
Na hata vijana wametulia.
Hata vijana wametulia, lakini wamama, we, wamama na wazee, maswali.
Mama leo wamekuwa vijana. Hebu ongezeni makofi.
Sasa hii swali ni tata, lakini liko rahisi. Ikiwa mmependana, mmekana wazi, mimi nilinunua hiki, nilinunua hiki, na yeye alinunua hiki, akanunua hiki, mumeelezana pale. Kwa nini msipatane hapo? Ya kwamba hata kama ulinunua hiki lakini kiko kwetu, mimi ndo naja kwenu, na kule kwenu nakuja ndo kuna vile vyako. Si mwe na maelewano hapo. Na nipata vile naongea, mupatane, mwekelane mkataba. Mnaweza mwekelane mkataba. So kuna watu hupendana kwa upendana na wakasema mimi nikikupenda, nikikuoa nitakufanyia hivi na hivi. Si huwa wanaekelana mkataba hivi. Mimi nikikuoa, nitakuregesha kule shuleni university. Alafu unamuoa, unaanza kumpatia ujauzito, university inakufa. Mama watu wanaanza kukuingilia juu kwa sababu umeepuka lile agano ambalo uliongelea kule mwanzo. Asifiwe Yesu. Nishapambana na kesi, nilisimamia harusi mimi na mama yenu.
Kapambana na kesi hii. Nauliza mbona mnakosana? Nikawafuatilia mpaka mwisho. Mmoja akafunguka akasema kweli, lakini huyu alinikosea. Kwa nini? Mimi nilitaka kazi ya ujeshi. Lakini sasa huyu akanambia mimi niko na njia zote za kupeleka jeshi wewe. Hata nikuoe tu. Tapiga simu utachukuliwa juu kwa juu kwa jeshi. Msichana mtu akakubali, akawaana, tukasimamia harusi kama best man ile ya ghafla ghafla kusaidia. Alafu sasa anatarajia apelekwe jeshi, hapelekwi jeshi. Akaanza kuja juu. Mara anaenda zake. Haki. Sasa si kuna ile mnakubaliana hapo ya kwamba ni kweli, lakini mali ziko mikononi mwa nani? Mwa wazazi wangu, na wewe ndo anioa na haja kwenu. Kwanza wewe mama ndo unakubaliana, yule umwelezee. Umwambie, kwa sababu wewe unaondoka kwenu unaenda. Na inategemea ni mali gani. Kwa mfano ni ng'ombe
Shamba.
ama shamba. Kila kitu huwa nikiende katika makubaliano tu. Mkikubaliana ziende kule, wewe utaelezea wazazi wako na utachukua utaenda. Asifiwe Yesu. Nimejibu hapo kwenye makubaliano hapo. Lakini maandiko yanasema kwamba cha huyu na cha huyu kitakuwa vyote ni vye. Lakini lazima kuwe na makubaliano. Muelewane. Hata mshahara wako na wa huyu wa mwenzako wote ni wenu. Lakini si kuna vile mnakaa chini mnapanga, mnakubaliana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa hilo swali nalijibu kwamba makubaliano ndio yenye ambayo yataacha nini. Mmoja aanza kuniambia lete, maana hukumuelezea kule mbele anavidai vikuje, na ana haki kudai zije, maana wewe wake. Na sasa kama wake na uko na handbag, suje na handbag yako. Asifiwe Yesu. Uko sawa uende na handbag zako kule. Na yeye kama hakuna handbag ndio nilimwambia uko na mbili, atakuuliza ile ya pili iko wapi, achukue lete. Sasa na uwe na wazi, mkubaliane tu, itakuwa tu vizuri. Nimejibu mtu hapa.
Pastor, ile swali mimi lina utata.
Lina utata kivipi?
Mimi ni haki kukushirikisha, lakini kwa kuwa kwa mfano hapa kwa pesa hapa, mume anasema mimi ni kichwa na wewe wangu, na vyote utakavyotafuta wewe ni vyangu. Hapo kuna utata. Basi kama ni haki kukushirikisha kama utatenda mazuri kwa faida, maana huenda pengine hata kama tuna watoto tutakuwa na watoto, uitimize malengo. Lakini kikuangalia vision yako wewe ni dhahabu, wazitaka lakini dhahabu. Mimi hiyo hapo pastor, mimi uongo.
Wacha niregelee hivi. Ninasema hivi, nikirejelea pale kwa makubaliano. Asifiwe Yesu. Leo hii mimi ni mchungaji hapa. Tumenunua viti, tumenunua vyombo. Ni lazima kuwe na makubaliano na mama yenu na watoto wangu. Kanisa ni la kiroho. Nifapo leo hatuwezi sema mama mchungaji ataongoza kanisa. Ni wito kutoka kwa nani? Kwa Mungu, aitwe achukue hiyo nafasi. Hayo yote ni lazima yawe katika makubaliano. Mkishakubaliana muongeleshane, mwekeleane mikataba. Na ndoa nyingi zina shida kwenye makubaliano, kwenye maelewano hapo. Kuwekeleana mkataba. Hapo ndipo kwenye utakujua huyu kama anazuia upande wake ama anataka vyako yeye vyake hataki. Hapo kwenye makubaliano ndio kuna kila kitu. Kama ni mtu ambaye anataka vyake yeye, anaweka mfukoni, anataka atumie zako. Kwenye makubaliano utakujua. Si utaongea moyo wako, naye aongee moyo wake. Si mtaishi nyote kwa kipindi, si utamjua vizuri. Makubaliano si lazima yafanywe mwanzo. Mnaweza mkaishi mkienda katika hali ya kuulizana ili mkubaliane mambo fulani. Hataki ita wazazi. Kama atakuwa haingiliani kwenye makubaliano, ndo hapo unaweza ukajigawanya vizuri ya kwamba mali yako ukinunua unaandikisha watoto. Yasije akaleta shida hapo.
Hapo ni kweli.
Asifiwe Yesu. Maana kuna wengine nao wanataka tu achukue kutoka kwako zile mali azichukue. Ukinunua plot anahesabu ni yake na anajitafutia wateja aiuze. Sasa makubaliano hapo, kama leo mali ya kanisa hii, vyombo za kanisa si za watoto wangu, yote yako kwenye nini? Makubaliano. Asifiwe Yesu. Haziendi kwa watoto, ni za kanisa.
Viti ni za kanisa. Sasa ni makubaliano baina ya kanisa na ndoa. Kanisa ni la kiroho, ndoa ni ya kiroho, lakini ni tofauti na kanisa. Kwa hivyo kwenye makubaliano, upendo upo, I love you, I love you too, lakini mali yako na yangu lazima zishikamane pamoja hivi, tukubaliane ni moja zote. Lakini kama yeye anahesabu ni za kwao na wewe unahesabu ni za kwenu, hapo hayo yote lazima mketishwe chini, mkae chini, muelewane. Si mmependana? Basi anzeni I love you, alafu mwambie mwenzangu naona lakini si vizuri. Kule kwenye kumuonya pia nako muonye katika njia ya upendo. Usimuonye katika akiwa yako gia namba 3, unamuonya akiwa gia namba 3. Mnanipata vile ninaongea? Kuna vile unaweza ukamtumia mtu kumwelezea mtu jambo kwa hekima. Si mtu ametoka kazini, amechoka, amepelekwa mbio kule kazini, anaanza kuingia kwa nyumba hivi na wewe unaanza ehe, hapa basi kuna, unaanza. Huyo mtu utampandisha pressure kule. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo njia ambazo natumia nazo kwanza. Maandiko yanasema jawabu la upole hutuliza ghadhabu. Unatumia njia ya kumwelezea mwenzangu, lakini si ulinipenda, kwa nini mali yako isiwe yangu? Unatumia njia. Hata unaweza kumwambia twende outing. Mkaenda outing kule mazingira tofauti, ndio kendo kamuonya. Maana kuna mazingira mengine ukionya mtu atakupiga mbao hapo. Asifiwe Yesu. Kwanza nyumbani kwetu, si ndio? Hapo nyumbani kwetu hapo. Alafu namuonya hapo. Ai. Sasa kidogo mwambie twende kule outing. Mkakae mahali pazuri kidogo, anaona miti ama maji, alafu ndo namuuliza swali. Hapo anakujibu vizuri mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasaidia watu, lakini mazingira ambayo unaonya nayo mtu yaangalie. Unaweza ukajibiwa na mbao yenyewe hapo. Asifiwe Yesu. Na pengine una maandiko yanasema ushinde ubaya kwa wema. Una dilute ile stress alionayo apate amani, alafu muelezee. Anaweza kununulia gari hapo, hujui wewe. Asifiwe Yesu. Kwani si ni uongo? Ni kweli. Kuna wengine unaweza unashangaa mama na baba, mama hajui password ya pesa yake. Hawajui password. Hawajui, asifiwe Yesu. Hata wako hapa hajui. Mara mzee amekufa, kuna pesa zimefungiwa mahali fulani, mama hana habari, mzee amekufa, ameenda, pesa zimeenda. So ubembeleze ujue mapema. Asifiwe Yesu. Sasa ndio hiyo hapo, makubaliano, mnakubaliana, mnaelewana. Haya, sije kafungia mtu maswali masana nenda. Nafikiri nilikuwa nasaidia mambo hapo. Unakubaliana na bwanako na yule mwenza wako. Na alafu mkishakubaliana mnatunza makubaliano. Kwa nini kuna kitu kinaitwa nini? Makubaliano ni sawa na nini? Agreement, agano. Leo hapa ni mchungaji. Wajua niko na agano na Mungu ambalo wewe ulijui. Ndio hilo agano linaacha Mungu anazidi kusimama hapo katika madhabahu, maana Mungu anatunza nini? Maagano. Sasa ni muwe na maagano fulani katika maisha yenu. Vijana mnakuwa na maagano fulani katika maisha yako na yule mwenzako, itawasaidia utakapotunza maagano, amani itadumu kwa ndoa. Lakini kama hamtunzi maagano, mwingine anaenda kuugua roho lakini hasemi, lakini rohoni anaongea, ananiambia atakufanyia hivi, hanifanyii. Sasa anaishi hapo kila mara anaona hana amani, kumbe umeenda nje na maagano ambayo ni yale makubaliano. Ulisema utanunua ploti, sasa hivi sasa umemwachia mama ndo anunua ploti, wewe mzee umetulia ununue kitu. Ni wewe tu pesa zako zimekatwa na bank, zimeingia mahali pabaya, ngoja nitazitoa. Wapi? Asifiwe Yesu. Ni useme ieleweke. Kama ni kusaidiwa usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasaidia watu haya, mwingine aseme swali. Uwazi, makubaliano ni vizuri. Ukiwa wazi na mwenzako itakuwa vizuri, utaacha wasiwe na maswali. Ngoja kidogo, binti zangu. Uwazi ni vizuri. Wazee au mama, ukiwa unampatia pesa, umetoa ile pochi, unatoa pesa alafu yuko huku unatoa pesa, alafu unamwambia haya, chukua. Yeye atajua kuna nyingine kule. Kama alikuwa anataka kwenda kununua sukuma, anaenda kununua nyama, maana anajua kuna nyingine. Kumbe wewe ulikuwa unatoa toa makaratasi ndio hiyo pesa. Hiyo ndio imebaki, utafuta ukampa. Alafu asifiwe Yesu. Sasa vizuri, fungua pochi akiona hapo, alafu toa, alafu mwambie unaona mama? Haya. Ama chukua hiyo pochi uende nayo. Hamna kitu.
Uone vile atabana vizuri matumizi pale kwa nyumba. Asifiwe Yesu. Nimesaidia hapo. Lakini ukificha ficha watajua, hao wanajua haukosi huko, maana pochi hukumuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaficha pesa, unazificha mbaya sana. Nasaidia watu hapo. Wanaficha. Tena ni wengi hapa. Haya, mwingine wacha tuende kwa maswali. Wanaficha vibaya. Atazitoa wakati ule ameambiwa tununue madera, tatolewa saa hiyo. Haya, tumalize hilo swali maana tumeenda sana.
Swali langu ni hivi, mimi ni mvulana, nimependa msichana. Alafu yule msichana amepeleka habari kwa wazazi wake kwamba mimi nilipendana na ndugu mimi. Alafu sasa akaulizwa kule nyumbani, huyo ndugu ni kabila gani huyo? Akasema ni Mchonyi.
Alafu na wewe ni mkwetu Muomera.
Ama kama si Mchonyi ni Mkauma, lakini umesikia sifa za kwamba Wakauma wanafura kwenye kitanda usiku usiku.
Ama Wachonyi wako na mvua.
Wanatoa watu wa mvua yani wale Wachonyi kule. Sasa yeye alishika zile sifa za Wachonyi, hasa nasikiza wazazi wake kule, ndugu wewe nisikia Wakauma basi wanafura kwenye kitanda usiku usiku, kama Wachonyi mnaingiza watu mvuani, hata ukiomba maji kule Chonyi kule usichukue yale maji, maana utakuwa kwa mvua. Sasa yeye anawasikiliza wale wazazi kule, kwa sababu anasema sipo wasikiliza wale wazazi labda atapewa laana.
Haya, twende.
Atalaniwa.
Ninafikiri shakupata.
Sasa kama mimi nitafanyaje mimi?
Utafanyaje? Asifiwe Yesu. Kuna mtu atamjibu huyo? Hebu mjibuni kabla nimujibu. Ama hamna jibu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi nafikiria kwamba kwa wazo la ndoa, sidhani kama ukabila unafaa kuingiliana, ingawa ni neno nzito ambalo watu wa Coast wanaangalia sana mwaso kama unatoka kule sehemu za
Kule bara. Alafu unaoa huko sasa unapata.
wewe kwanza, wewe maybe pesa yako ukiwa kule, lakini hakuna msichana unaenda.
Haya, tosha. Haya. Sasa hapo najibu hapo kuanzia pale kwenye ameongea. Unaona upande wa ndoa, unaoa kijana, unaoa umependa msichana. Alafu na wazazi nao wana pendekezo lao kwako. Mimi najibu wazazi, jambo la kwanza, wazazi usiingilie ndoa ya vijana. Usimpangilie kijana aoe nani. Wewe ulipangiliwa muoe wewe baba. Baba alikufuata akamwambia muoe huyu. Si mlipendana kule njiani kule. Ukaja hapa. Sasa msiingililie upande huo. Na wewe kijana ukishaoa binti, ujue umemchukua kutoka kwao umempeleka kwenu. Hana defender mwingine, ni wewe ndio defender, umdefend kule kwenu. Kuna ndugu zako, kuna wazazi wako. Pengine atakuwa kuna dadako moja hapatani na yeye, ama mamako awe hampendi huyo, kama vile tumeuliza tuseme nini? Wewe ndio umempenda. Kama wewe ni ndugu na umempenda, pengine yule ni Mjaluo na wewe ni Mkauma na umempenda, wazazi wanakuambia hatutaki. Swali ni kwamba umempenda? Asifiwe Yesu. Ikiwa umempenda tosha. Na mnanipata vile najibu? Ikiwa umempenda, wazazi hawataingililia ndoa yako. Asifiwe Yesu. Na wakiingililia ndoa yako, upendo wako utabaki ukiwa umesimama vile vile, unless wana sababu ambazo ni za kueleweka, kwa sababu wazazi wengine pia nao wana siri fiche. Wacha nijibu hapo. Wazazi wengine wana siri fiche. Anaweza akawa amekataa, hataki. Kwa sababu gani? Pengine anajua aliingililia hiyo familia, pengine alikuwa na mpango wa kando wa hiyo familia. Asifiwe Yesu. Najua mseme imeni hapo. Wazazi wengine wanakataa kwa sababu hawasemi ni nini kiini cha wewe kukataa. Simuelezee mtoto. Sitaki maana niliteleza nikaingia kwenye hiyo nyumba. Hebu sitaki uoe huko utapatwa na madhara. Hasemi mzazi, anasema tu sitaki mimi uende huko. Sasa unatatiza kijana. Na nipata kile naongea, lakini sasa inategemea kama utawakubali kwa jambo gani ambalo wanaliongea.
Lakini kama ni ukabila, ukabila na upendo hauingiliani. Upendo ni upendo. Kwa hivyo itategemea vile wewe ambavyo umempenda. Ikiwa umempenda kweli, au utasikiza mzazi. Na kama utamsikiza mzazi, utamsikiza mzazi kwa nini anasema umwache. Hiyo sababu ndio itabidi wewe umwache. Lakini kama si ya msingi, wewe fuata, kwa sababu the end of the day wewe ndio utaenda kuwa na yule msichana, mamako ataenda na babako kule, mtakaa wawili hapo. Nimejibu hapo. Alafu lingine la mwisho, maana kuna mama wengi hapa, binti zangu, napata ni binti yuko, lakini ana date wavulana watatu watatu, anasema napima huyu ama huyu ama huyu. Hiyo hii utakarangwa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona upime watatu watatu wakati tuna kipimo ambacho ni kizuri, kinapima vizuri? Asifiwe Yesu. Kuna kabiro ya mbinguni haikosei hii. Mbona wapime na akili zako? Anaangalia huyu kama anakata sana, huyo ndio tamu taenda. Huyu mwingine ni mgumu kama kahindi, huyu utachana naye. Sasa hii usiweke watu wawili wawili, itakuja kutatiza kwenye ndoa. Ukiwa kijana na unaweka wavulana wawili wawili, ukija ukiwa na tabia hiyo, alafu uje uingie kwa ndoa, maisha kwa ndoa hubadilika. Unaweza ingia ukaanza na maisha mazuri, ama uingie uanze na taabu. Hapo sasa ndipo utaanza kufikiria yule mwingine kule, maana kati ya watatu kuna mmoja atakuwa mgumu, kuna mmoja anakata vizuri, kuna mmoja ako kiasi kidogo. Sasa umechukua yule kukata, alafu ameenda kaishiwa na kazi chini. Unaanza kufikiria yule alikuwa anakata kidogo pale. Hapo ndo unaenda nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri hapa. Sasa ni vizuri upate yule anatoka kutoka juu kwa Mungu. Huyo hata ukikosa, Roho wa Mungu atakupa amani kumstiri, kumvumilia. Haya, tushamaliza. Ama kuna swali lingine?
Swali la muhimu.
Mbona vijana hamuulizi maswali, ni wachache mnauliza maswali? Ama mnapokea vizuri?
Swali la mwisho ni msichana umepata mvulana, umesema nampeleka kwa mchungaji. Sasa mchungaji amekuja amemwangalia, amekushauri kabisa achana na huyu mtu, lakini kwa sababu umempenda na moyo wako wote, unasema ndo huyu, na mchungaji anasema si. Sasa huyu kama mzazi sasa amesimama kwenye nafasi ya mzazi, amekataa, amesema usiende na huyu mtu.
Mchungaji anasema si nimejibu hilo? Ulikuwa hauko. Nimetangulia kujibu hili wakati nikianza hii topic hapa. Nimetangulia kujibu. Sasa kujibu ili uelewe zaidi. Wewe hakuna mtoto hajui babake vizuri, si ndio? Kila mtoto anajua babake vizuri. Anajua baba anavuta bangi, baba anakunywa pombe, si ndio? Sasa tukije upande wa kiroho, kila mshirika anajua pastor wake vizuri. Kuna siku moja hapa, sijui kama wako hapa hawa watu washirika wa kanisa lingine jirani hapa, mtu alilipuka hapa. Alipolipuka tu hapo, mchungaji yuko hapo, lakini walikusanyana wakasema huyu unaona tumpeleke kwa Pastor Tony, akaletwa hapa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Washirika kule alafu wanasema huyu tumpeleke kwa Pastor Tony, na hapo alipo kuna mchungaji. Ndio nimesema kila mshirika hujua pastor wake. Sasa yule pastor wako kama anakuambia achana naye, si unamjua pastor wako? Kama unajua anatumika na mbingu kweli, msikize. Nimekujibu.
Halafu ndo
Twende pole pole. Nimekujibu. Ikiwa umeona huyu anatumika na Mungu, lile analokujibu wala ukweli, utamsikiza. Bana, kuna nimesema hivyo kwa sababu gani? Asifiwe Yesu. Nimesema hivyo kwa sababu gani ambao hata vijana wengine washapatwa na majaribu haya. Unaenda kwa mchungaji, wewe ndugu, unataka umuoe yule msichana, unamuelezea mchungaji, mchungaji anakuambia mwache huyo. Kumbe ameona wewe hauna kazi ya mwanya, msichana ana kazi nzuri, anaona utafaidika. Anataka pengine yule msichana aolewe na mtoto wake. Hiyo hali si iko. Asifiwe Yesu. Kumbe hiyo hali iko. Sasa ana ile wivu katika siri, lakini anauingiza katika utumishi wa kiungu. Amejibu kama mtu wa Mungu, lakini amejibu katika wivu, katika siri. Sema mwache yule kwanza, yule hata si mzuri yule. Nisikize mimi mtumishi wa Mungu.
Unaona watu wanaondoka, anakata hiyo connection. Kumbe ana hizo. Sasa ndipo hapo wewe unajua babako akikwambia acha, mwache. Haya, mwingine tufunge. Wazee sasa wameingia maswali. Haya.
Labda naomba utusaidie kidogo sisi vijana kwa majaribu madogo madogo. Labda tumependana kijana na msichana, lakini kuna hii hali ya njoo kwangu nifulie, njoo kwangu nipikie pasi. Hapa unaweza kutusaidiaje pasi?
We. Naona neno la ibada ya kwanza linachukuliwa. Tukimaliza tunaabudu ibada kubwa tuende kwa sifa, si ndio? We, swali ndio hilo. Mnasemaje?
Ulisahau vijana.
Oh, niende kwa vijana. Wewe unasemaje? Njoo nifulie. Na bado hamjaoana hapa.
Kwa kweli ukweli ni kwamba kama
Nataka ujibu moja tu. Uende ama usiende?
siendi.
Tosha. Hapo tu. Asifiwe Yesu.
Wasichana nao.
Wasichana mwasema nyinyi ndio mwaenda, mara zingine hata hamuitwi, mwenda wenyewe.
Maana ndio wanaenda kuwa.
Nipe funguo. Kama unanipenda kweli nipe funguo yako. Na mimi nachukua funguo naenda. Asifiwe Yesu. Kwenda karangwa. Wewe unafikiri unafua hapo na ndugu yuko hapo hapo hapo. Tunaangalia tu macho mbaya mbaya anaangalia kuna wafua ukipita pita. Asifiwe Yesu. Unaenda kwa ndugu pale, unaenda pale, na kwa sababu tuanza maisha, nani kiti ni kitanda na unaenda kufua hapo. Utapumzikia wapi hapo? Hebu tazama mtu hapo. Pengine tuanza maisha, maana maisha ya ujana, mimi nilianza na gunia, nalala na gunia hapo. Alafu na wewe unafua hapo na gunia liko hapa. Si baadaye unapumzika kwa gunia tu. Unaondoka ni wewe tu. Hey, Yesu Bwana, lakini hakuna kitu. Asifiwe Yesu. Si vizuri uende ukafue. Ngoja utakuja zifue hizo nguo mpaka mwisho utazikataa usizifue. Sasa kuna mama wengine hawafui nguo za wazee wao hapa hapa. Hawazifui. Anakaa mzee, fua mwenyewe nguo zako. Patia mtu haifa hapo. Bado wako hapa karibu wote hapa. Hawazifui kabisa. Lakini wakati ule aliambiwa akaenda akazifua. Tena akazipiga pasi vizuri. Kwa hivyo kuna mambo usiyafanyie haraka. Tulia. Uko na swali? Asifiwe Yesu.
Anasema akizibeba akizipeleka.
Sasa maswali yamezidi.
Mzee akasema hata kuja lakini
Nani mzee meza?
anampelekea yeye.
Wewe. Sasa kwa nini unamwambia afue? Kwa nini unamwambia afue? Kama nikukupenda ashakupenda. Ama hiyo ndio utasikia nimependwa vizuri sana. Yaani usipeleke zikafuliwe huko. Haja yako nione zimefuliwa tu. Si umlipia mahari haja afue kabisa kwa nyumbani. Kama una haraka kufuliwa mlete nyumbani haraka. Asifiwe Yesu. Fanya zile taratibu mlete afue. Bwana Yesu asifiwe. Na ukioa mke ujue wewe huyo mke kwako wewe ni msaidizi. Asifiwe Yesu. Ujue ni msaidizi huyu mke, wewe mzee ni msaidizi wako. Mahali kuna msaidizi anakuja ni mahali kwenye kazi zimefanywa, sasa umelemewa, unasaidiwa. Hiyo pointi ni moto hii. Bwana asifiwe. Lakini sio unaoa mama wa watu unamrudikizia mambo yote, mama wa watu anapambana. Eti mzee, lakini huwezi karanga hata omena. Huwezi pika hata sima, nyinyi wawili mkala hapa. Umejivika uzee tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wafundisha mambo yaliyo hai. Ulizeni mama yenu hapo. Mimi baba yenu hupika chapati na zangu ni nzuri kuliko za mama yenu. Asifiwe Yesu. Wewe nimechokoza vita. Asifiwe Yesu. Wewe tumechokoza. Na ni kweli unamsaidia mama, si ndio upendo huu? Umetoka kazini nyote mmechoka, gawa nyenye moja apike sima moja nani, lakini mama nao usimwekee masharti nawe. Sasa ukipika unataka lazima malizie, mpatie nafasi yake afanye mwenyewe kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafundisha wazee kidogo, msaidie, Unafariji moyo na we mama nawe kidogo msaidie mzee. Mzee wa kanisa siku moja akasema wazee mara zingine tunawaua kwa sababu ya stress. Kwa sababu amebeba mambo mengi, analipa nyumba, analipa maji na stima na kila kitu anafanyia kwa nyumba, wewe hujui zinalipwa vipi. Alafu tafakari hiyo jambo pia nawe kidogo mpatie wakati mzee naye umrefresh. Asifiwe Yesu. Kama ni fumbo umefumbua vizuri, Mungu akusaidie. Lakini unampa pressure yule mzee kidogo, unamsaidia baba, unamsaidia mama pale, unapika pika kidogo, mama naye anapika pika, mnaongea maneno mawili, angalau kuwe na kaurafiki ka kupiga story kidogo, si kama traffic polisi uko hapo, okay, kuna gari pita huko. Asifiwe Yesu. Yaani hapo ni afande, mnaongea story usiku ndio mnaongea story ule wakati, lakini huku hakuna story hapo. Asifiwe Yesu. Hii zinasaidia watu. Mbona kwa urafiki kidogo na kautani utani. Maandiko yanasema yule nani walionekana wakicheza na bibi yake. Akajua huyu ametudanganya, kumbe alikuwa ni mke wake. Lakini nyinyi hakuna hata kurushiwa pilo, urushi mtu pilo ni kofi. Warushi. Asifiwe Yesu. Si tunasaidiana? Angalau kuwa na urafiki. Lakini hapa tukisema legele legele sabi wa moyo, hapa ndio unapata haifa. Lakini kule kwa nyumba hakuna haifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kidogo kuna kuwa na urafiki kidogo. Hata watumishi wa Mungu walikuwa na urafiki. Alisema huyu ni dadangu, ni ndugu yangu, lakini baadaye walipoonekana wanacheza wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa vizuri kidogo, maisha yanakuwa marefu. Unajua kuna wengine wanakufa mapema kwa sababu ya stress. Asifiwe Yesu. Unaona mtu ana miaka 30 lakini ukimwangalia waweza fikiria na miaka 56. Uso umekunjamana kwa sababu ya stress. Mara zingine jipe raha moyoni. Bwana asifiwe. Kidogo unajipa raha, unacheka kidogo, unaachilia moyo wako hata kama huna, furahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua maswali ni mengi hapa. Tukimaliza maswali tunaenda kwa sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mimi ni msichana lakini mimi ni wa kiroho. Nimepata kijana ni Mkatoliki. Nimesema sitampeleka kwa wazazi wangu kwanza, nitampeleka kwa babangu wa kiroho. Nikamwambia baba, ni kweli lakini nimepata huyu kijana lakini ni Mkatoliki. Baba, uniambie huyu kijana mwenye uko naye simtaki na hafai, nifanyeje?
Haya ni swali zuri hili. Mbali na Mkatoliki, anaweza hata akawa ni Muislamu. Swali hilo. Nataka niseme hivi. Nimetangulia kusema kitu hapa, pointi mbili. Makubaliano, alafu mnaoana mkiwa kilo moja hayuko 100%, hayuko perfect. Mnaoana ili mtengenezane, kila mmoja ingiliane na mwenzako. Na wazazi kuingilia jambo lako wewe. Najua hilo jambo ni tata hata leo. Ikiwa kijana amelelewa kwenye misingi ya dini fulani, alafu ameoa msichana kwenye dini fulani, unapata kwamba wazazi huingilia kati wakisema dini yao ifuatwe, mkondo hivyo hivyo, hawataki jambo kama hili. Lakini mimi ni kwamba ningeshauri wazazi ya kwamba upande huo wa ndoa, maandiko iliweka kitu kimoja, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ilifunga hii, iheshimiwe na watu wote ambao mmechanganywa mpaka nyinyi wazazi mnaheshimu jambo la ndoa, mnaacha vijana wafanye maamuzi wenyewe, kwa sababu hao ndio wataishi hao wenyewe, si wewe. Wewe umepewa jukumu kama mzazi kunyoosha mtoto, kumpatia malezi mema, kumfundisha, kumpatia malezi mema, lakini kwenye upande wa ndoa maandiko ilisemaje? Iheshimiwe. Sasa la kufanya ni kwamba nyinyi wawili kama mmependana, shikamaneni, mpendane, muendelee kuishi. Wazazi watajua baadaye. Nimejibu hapo. Ikiwa mmependana ni nyinyi wawili, wazazi wasingejua kijana wako ni kwa sababu ulimpenda ndio ukawapelekea. Kwa hivyo shikamana na kijana wako, alafu unaweza ukapata ushauri, ukawauliza ushauri. Haya, upande wa wachungaji nao pia vile vile ni kwamba wachungaji hatufanani, kila mchungaji ana sheria zake. Ni hiyo tu, kila mchungaji ana sheria zake. Atakwambia sitaki huyu, sitaki huyu. Lakini ni kwamba wewe kama mtu chuja akuelezee msingi hasa halisi wa yeye kukataa ni nini, akueleze.
Ndio kama ni kukubali ukubali. Kama zile sababu zake hazina misingi, pia yeye ana haki ya kukataliwa, hata kama ni mchungaji. Wajua hata maandiko yametuambia kwamba tuwatii wazazi wetu katika mambo yote, lakini swali ni kwamba akiwa anakushauri uingie kwa uchawi, utamtii na utaki. Sasa utabidi uachane na mambo ya uchawi, maana huna haja ya uchawi. Na maandiko haja kuruhusu mtii mpaka kwa uchawi, hapana.
Katika Bwana.
Umtii katika Bwana, lakini kama ni nje na Bwana, una haki ya kutomtii na hata kikulani haikushiki hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu. Niliwahi ambiwa na mzazi wangu wa kiume, akaniambia utazunguka mpaka utakuja nipige magoti wakati wa process ya kumuoa mama yetu. Lakini nikachunguza kiini ni nini, hakuna msingi wote wa kutamka hivyo. Nikasema nitapigia magoti Yesu, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile sababu zikiwa na msingi, una haki ya kumsikiza hata kama ni baba mzazi ama ni mchungaji, na kujibu vizuri hapo kwamba nuangalie sababu, akuelezee uone msingi wa sababu, ndo kama ni kumkatalia. Lakini kama sababu hazina msingi, ni dini tu, una haki ya kwenda kuishi na ndugu. Haya, nimejibu hapo. Mwingine?
Ilikuwa swali langu ni
Kwani mchungaji ulikuwa na swali?
ukiona vyelea jua
Jua vimeundwa. Wewe laja hilo swali.
Ah,
Huo ndo msingi, alafu swali laja. Au uliza.
vijana wa kiume, mmependa mimi msichana, niko kwetu na kazi, naenda saluni, navaa vizuri, lakini saa ile umenioa, wa kwanza wa pili nimezaa, basi hichi kichwa, basi matuta haya kaangalia hivi, haya nguo ni kwa hizo za kwetu, kinaangalia wataka uende saluni, kwani wataka nani tena? Si umeolewa wewe ukae hapo
We, naona hata ungeachia hapo.
eh?
Asifiwe Yesu. Hilo swali ni gumu, si ndio? Naona linaponda watu wengine fulani. Limeulizwa ili lipige upande mmoja tu. We, alikulengwa kwa watu wote, upande mmoja wazee. Asifiwe Yesu. Mara zingine unapata pengine mzee hana uwezo wa kupeleka saluni. Kuna vitu zingine nazo pia tupate kuzielewa. Nyumbani hakuna mboga na wewe unataka kusongwa. Utasongwa ama tukanunue mboga? Wewe, mbona mna maswali?
Sasa si siku zote, alafu wewe hutaki kunitunza, alafu kuwe na shughuli, wataka tuende sote eh? Halafu haiwezi.
Haya, ikiwa shukuru Mungu kama kuna shughuli uko vile rafu na nataka muende nyote.
Mimi naelewa kama kuna mboga
Shukuru Mungu tu kwa hilo. Si ni kweli wazee?
ni kwao,
Umenielewa pointi yangu?
alafu kanipata
Uko rafu na ako tayari kushikamana na wewe. Shukuru Mungu sana. Uliza wazee watakwambia.
kwao ni kwao, ile akojonyesha na huyafanyi na kwenu mna lazima.
We. Wazee tutaweza. Sasa najibu hapa. Nyinyi mmeoana na kuwa mmeonekana wazi, unajuana uwezo, unajua kazi ya mwenzako na yeye anajua kazi yako. Na pale pale unaangalia uwezo wa mwenzako kama anaweza kudhibiti. Kweli ulikuwa unang'ara kwa kweli. Hata huyo ndugu naye kitabu mpendo, si ulimwona alikuwa anang'ara? Naye alikuwa na nani? Sasa inaweza ukaangalia ule wakati ambao yeye hakupatii pesa za kusoma. Unaangalia ule wakati, je, ni mzuri kwake? Pengine ilikuwa ni wakati mnang'ang'ana pale mnasota. Na wewe bado umeshika ngwiriri, lazima usome. Na pale kuna shida, hata renti mnadaiwa. Unaangalia kile kipindi mlicho nacho pale. Ili kama unaona kile kipindi mzee amelemewa, unaweza ukachukua zako ukaenda ukasoma pia, si vibaya. Wewe kila siku. Sasa najibu hapo kwa kila siku.
Pasta, nitaridhika mimi, nitaridhika mume wangu akinivisha dera ama nikasongwa lenzi za 100.
Nakuja hapo kwa kila siku.
Nitaridhika.
We. Yaani akisongwa na pesa, najua kweli mama akisongwa na pesa ya mzee husikia raha. Haya, wacha tuende pole pole. Naona mnataka tuponde wazee tu. Haya, wacha tuponde wazee. Alafu turudi kwenu pia. Asifiwe Yesu. Wazee nanyi ni vizuri. Kuna tabia moja wazee wako nayo, wanaume. Ana tabia moja. Anaweza ombwa pesa na mtu ambaye yuko kule kando, msichana tu ambaye hata pengine huna uhusiano naye. Nipatie 200 ukampatia, lakini mama anataka 100 kusoko kwa kukataza. Asifiwe Yesu. Lakini yule unampatia.
Unachochea mwisho wake utaenda na yeye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kidogo pia nawe vile ambavyo wewe mzee unaweza ukaangalia wamama pale kazini wanapita, unaangalia mwisho unajaribu kujizuia usiangalie mpaka mwisho, inabidi unaangalia tu maana wako vizuri. Asifiwe Yesu. Sasa pia nawe ni kwamba tafuta mbinu ambayo unaweza pia nawe ukampa, hata kama muonyeshe angalau hata kama ni msongo wa 50 mpe. Asifiwe Yesu. Hata kama ni wa 50 mpe, muonyeshe kwamba nimekosa, lakini ya 50 ndio kasongo mke wangu. Hata itakuwa inaonyesha. Lakini tangu ulipomuoa hajawahi kuchukua pesa yako kwenda kusoma hata shilingi moja, anajisonga mwenyewe. Ndio maana unashindwa kumwambia uko smart, maana hujasimamia hapo. Asifiwe Yesu. Hata ukifika kule mara zingine unashindwa kumgusa kichwa, maana unajua hukuchangia. Piga Yesu makofi. Ndio vizuri. Asifiwe Yesu. Sasa kidogo unachangia kidogo pale.
Kweli.
Unachangia, unampa hata kama ni 100 unampa kasongwe. Inakuwa ni vizuri. Inakupa nafasi pia na wewe usiweze kushawishika. Kiona vimeelea vimeundwa, umeshindiliwa na kusema alafu ndio kuulizwa hilo swali. We wazee wameanza. Sasa hapo ni kwamba ni msingi mzuri kwa wazee, unaweza kusimama pia kusaidia mama, inakuwa vizuri. Unamung'arisha mama, inakuwa heshima kwako. Hata ukishikana na wenzako, ukienda naye inakuwa vizuri. Kuna wazee wengine kitabu kushikana na mke wake, humpi pesa ya kusongwa na dukani huendi na yeye, maana una sababu zako, umeangalia kitu hakiko vizuri, sasa huendi na yeye, unataka uende peke yako peke yako. Haya, wacha tupeane maswali. Mama, tumejibika hapo. Lakini mama nao wakati kama hakuna, kubali ana na hali zilivyo. Ngoja kwanza mama, ngoja. Kubaliana na hali vile ziko, kama hakuna chochote pale, kubaliana na hizo hali ya kwamba hakuna kwa sasa, lakini kama ziko mzee, muonyeshe mama kwamba zimepatikana, wote tuzitumie. Asifiwe Yesu. Wakati kama hakuna, wacha tukule ngumu sote, lakini kama ziko, muonyeshe mama kwamba ziko, mnakula nyote. Si wewe unaingia kwa kibanda unaitisha karanga na sima, wala nyumbani uenda nunulia watu omena jioni. Wazee hao, Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna imani hapo. Jaribu kumuonyesha ya kwamba asifiwe Yesu. Wacha napatie tabia moja huwa niko nayo. Nikilemewa niende kazini na pengine nimeenda kwa hoteli, pengine nilikuwa sikufunga, nikale sima na karanga, nitahakikisha jioni nitanunua hiyo nyama na wale wanangu nao wale, kile nimekula nao wale. Hiyo ndo tabia huwa niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Inakupatia nafasi ya kwamba pia umeweza kushiriki upendo fulani. Hizi ni vitu unajaribu kuwa nazo zitakusaidia. Nikila sema na papa kule, nitakuja nyumbani, nitapitia pale mbuzi wengi, nachukua papa na mabiringanya na tomato na tunguja, naenda nyumbani napika. Tena sana sana hizo huwa nazipika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, acha tuende kwa swali hili.
Nataka kuongezea hapa.
Sasa umeongezea wapi?
Naongezea kusema ukiona mama haelewi, akikuomba mia ya kusongwa hakuelewi, ni kwa sababu hauko wazi. Pesa zako wazihesabia huko chooni, ukisema huna haelewi. Lakini kama umeweka kila kitu wazi, anajua.
Nimesema mimi mama wanaponda wazee tu. Nimetangulia kusema hivi. Asifiwe Yesu. Sasa wazee, la kufanya ili kutibu wa mama vizuri, muonyeshe pochi kama hakuna hilo hiyo. Muonyeshe wazi hakuna ndo hii. Ili apate ufunuo, asije akakwambia basi sijasongwa, si umeona hakuna kitu. Uenda kuzitoa kwa pochi alafu akuletee pochi empty. Wazee mko na kibarua. Ni vizuri, wacha niseme hivi, ni vizuri ukiwa kwa ndoa na mwenzako, kuwa wazi. Toa ile pesa yako ukija nayo, yeke wazi, ndio hii ndio mshahara nimepata, pangeni hapo. Na pia katika kupanga kwako, kama unapanga wewe mzee, hata kama mama kuna kazi, chukua hata kama ni 1000, mwambie mama utanunua vitu vyako tu, yeye mwenyewe anajua atanunua nini. Asifiwe Yesu. Mwambie utajua utanunua nini, shika hii. Itakuwa hiyo ni mzuri zaidi.
Kweli.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini si upange mboga nini kila kitu kwisha, hakuna nyingine zaidi ya hapo. Unafunga hapo. Kuna hata mama wengine wanasukumika kujizuia kidogo wangeenda nje, kumbe ndio unasukuma waende nje. Asifiwe Yesu. Inakuwa vizuri unapanga alafu unamhesabia, chukua hii yako ya matumizi, ile ya binafsi. Ile inaleta upendo wenu unazidi kuwa vizuri. Nani alipata kule swali? Angalau tujidefend maana mewa hapa.
Mimi naomba tu niongeze hapo hapo kwa sababu wamama wametuponda sana. Lakini hata pia inaenda hata kwa wale mabinti zetu ambao hawajaolewa. Kwa sababu mapenzi ni masuala ya kibinadamu sana. So kuna siri fiche ambazo labda huenda zikatokea. Ukaona mtu ameachwa na matuta, labda huelewi. Na labda pesa iko, lakini kukawa kuna matatizo fulani pale. Labda kuna makosano fulani. Sasa si rahisi.
Hapo mwongea point tu, tuendelee alafu utaongea. Hiyo tutalemea wa mama sasa hivi. Twende.
Si rahisi kumuomba mtu kitu akupe ghafla ama akutimizie wakati umemkosea.
Umemkosea.
Lazima labda ubambanye kwanza.
Mark your point. Umemkosea. Unasikia hilo neno? Hamjapata ufunuo. Umemkosea. Hamjapata ufunuo. Nawafundisha mimi baba yenu. Asifiwe Yesu. Baba na mama wenye wameoana. Mumeenda kitandani, moja amelala akiangalia Kilifi, moja akiangalia Mombasa mpaka asubuhi. Alafu naamuka nipe pesa ya kusongwa. Utapewa. Asifiwe Yesu. Ndio maana amekwambia labda umemkosea. Haukupata ufunuo hapo. Mama yuaja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu wakati tutamwambia pasta apange mafundisho ya mama na wazee, alafu vijana watakuwa upande wao, maana kuna wengine kwa huo upande hawajafikia. Sasa acha tutaiseparate hii. Kwa vijana tutakuwa kwa vijana, kwa wazee na wamama. Lakini kwa hayo maswali naomba.
Wangapi wanasema yaishe? Bwana Yesu asifiwe. Haya, ilikuwa nimetegea ikifika saa 4 kamili, bado dakika 2 tunamaliza maswali. Lakini kwa swala hilo tata hilo, wamama nanyi murekebishe hapo. Murekebishe wamama. Unakuwa busy na watoto mpaka hujui mzee ana stress, hujui kabisa. Huja umekaa na mzee wako, huja mstadi wakati hana mudi nzuri. Na kama hana mudi nzuri, huja tafuta mbinu ya kwamba utaweza kupoesha ile mudi angalau badilike, ujue ni nini anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hujui anapitia nini, unakuwa tu wewe naomba yale yako naomba upewe, lakini mzee yale anapitia huyajui. Bwana Yesu asifiwe. Hii najua ni chungu hii. Wamama wengi atafunguka masikio mzee amekufa. Atafanyaje peke yangu? Maana alipokuwa hai ulikuwa huwezi kutafuta angalau ukajua huyu mzee anapata hizi vitu kwa njia gani, nitafanyaje akiondoka? Ukashirikiana na yeye. Ni wewe tu nataka kusongwa viatu, haya nataka dera hivi na hivi, tosha hapo. Lakini kwingine akikukataza unaanza kuja juu. Najua mama hapo mtaniangalia na macho mabaya. Lakini nasema pia nanyi maandiko yamesema ya kwamba na malazi yenu yawe masaa. Asifiwe Yesu. Lakini kama hayako sawa nataka muende dukani, sikufiche hata aenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si wazee tunaongea ukweli. Umemkosea kule alafu unasema twende dukani ninunulie dera. Utapigia mbuzi kitana hata cheza. Haya, simama na miguu yako tufungue ibada kubwa, tuende kwenye maombi. Hii ni point iliyo hai. Wacha tuabudu Mungu, tufungue ibada kubwa kwa maombi alafu tuende nipishe praise and worship tuende kwa sifa.